Pili, Qur'ani ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake. Qur'ani ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake, ni kwa sababu kinakuwa ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na kitu chochote kile au jambo lolote lile linapokuwa kwamba halikufungamana na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali, kitu hicho au jambo hilo linakuwa ni la milele na milele. Ule muujiza aliyoufanya Nabii Musa alayhi salatu wassalam wa kuichukua fimbo yake akaitupa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa, kama muujiza ule aliufanya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kama alikuwa yupo ndani ya mkoa au wilaya au ndani ya tarafa au ndani ya kijiji, basi sio watu wote waliouona muujiza ule, ni watu wachache tu waliokuwa ndani ya mkoa ule au wilaya ile au kijiji kile au tarafa ile, waliokuwa wamesimama mahali pale alipokuwepo Nabii Musa alayhi salatu wasalam, alipokuwa anaufanyia ule muujiza, ndiyo wale tu peke yao waliouona muujiza ule. Yani pia ikaja ikaeleza wakati ilipokuwa inateremka ile Qur'ani, ikaweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, ikaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, ikaeleza chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake na yule mkewe alivyopatikana. Wakati huo Qur'ani ilipokuwa inateremka, iliikuta dunia ipo ndani ya matatizo makubwa manne. Kwa hiyo kitabu nacho pia kiliwajibika kuyatatua yale matatizo makubwa manne. Tatizo la kwanza ilikuwa ni watu kuabudia vitu visivyostahiki kuabudiwa. Jambo hili Qur'ani imelikuta lipo katika dunia na limeota mizizi. Wanadamu wanaabudia vitu visivyostahiki kuabudiwa. Ikabidi Qur'ani ipambane na jambo hili. Qur'ani ikaihoji akili ya mwanadamu ya kwamba mwanadamu aonyeshe katika wale wanaoabudia wale kwamba ndiyo miungu wanaostahiki kuabudiwa, kwamba wao wameumba nini. Qur'ani inashughulika na akili ya mwanadamu. Yule mtu aliyeipasua Qur'ani, akaikanyaga Qur'ani, akaisigina Qur'ani kwa mguu wake, akaitemea mate Qur'ani, yule mtu aliomba kwamba Mungu wa Qur'ani aitetee Qur'ani yake, na akajinasibu akasema kwamba mimi siombi radhi kama huyo rais wa China. Alichokitegemea yeye, alichokitaka yeye, alichokuwa anafikiria yeye kwamba baada ya ile Qur'ani kuipasua, alafu akaikanyaga kwa miguu yake, kwa kisigino chake, akaisigina, akaitemea mate, alitegemea kwamba pale pale atapata laana ya Qur'ani kwamba viungo vyake vitapooza. Hii siyo kazi ya Qur'ani. Na kama Qur'ani ingekuwa ipo hivyo, ingekuwa ile Qur'ani inawaogopa wanadamu katika ulimwengu. Wangapi wangapi, ajiulize bwana huyu na wajiulize watu wengine. Wale walioipinga ile Qur'ani walikuja wakawa wao ni watetezi wakubwa wa kuitetea ile Qur'ani, wakaja wakaslimu. Qur'ani haishughuliki na akili, haishughuliki kupozesha viungo vya watu. Qur'ani inashughulika na akili ya mtu na akili ya kiumbe katika kuihoji ile akili, na Qur'ani inatoa hoja zilizokuwa na nguvu, sio nguvu ya hoja. Mwangalie Ubayy bin Khalaf alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hali ya kuwa ameshika mfupa uliooza ambao unabugujuka unatoa unga. Amekuja hali ya kuwa amekunja uso.
Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukali kabisa, ebu tazama mfupa huu jinsi ulivyooza, ukiusaga unabugujuka. Hivi huyu Mola wako ndiyo ataweza kuufufua na kuurudisha tena katika hali yake ya mwanzo?